Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia wa kimichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Tukiwa tunaendelea na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, Simba akiwa ametoka kupoteza katika dimba lake la nyumbani, dimba la Jamhuri Morogoro kwa bao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons, na atakuwa kibaruani kule Tanga akimenyana na Coastal Union. Lakini Yanga pia ana mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC dhidi ya Namungo, mchezo utakaopigwa kule Lindi Ruangwa katika dimba la Majaliwa. Kocha wa zamani wa klabu ya Simba Roberto Oliveira Robertinho aliyetimuliwa Msimbazi Novemba mwaka jana baada ya kichapo cha bao 5-1 alichopokea kutoka kwa Yanga amevunja ukimya na kuzungumza kilichomponza hata kutemeshwa kibarua, akimtaja kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua. Mbrazili huyo aliambia Mwanaspoti kiwango kikubwa cha nyota huyo kilichowavuruga kwenye mechi ya watani ndicho kilichomponza na kuwafanya mabosi wa Msimbazi kuamua kumfuta kazi. Pacome aliyesajiliwa msimu huu akitokea ASEC Mimosas akiwa mchezaji bora wa msimu uliopita ndiye aliyetengeneza nafasi nyingi za mabao katika mechi hiyo ya watani iliyopigwa Novemba 5 na akifunga bao la 5 lililowanyong'onyesha mashabiki wa Simba ambao hawakuwahi kuiona timu hiyo ikifungwa mabao mengi katika ligi. Kutimuliwa kwa Roberto Oliveira Robertinho kumesababishwa na kiwango alichokionyesha Pacome Zouzoua katika mechi ya watani wa jadi iliyopigwa Novemba 5 mwaka jana katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Yanga akishinda bao 5-1 ikiwa ni miendelezo ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC.